Kama nilivyosema, swala la uongozi, hasa uongozi wa kimkakati na wenye maono, kwa maana ya strategic leadership na visionary leadership, inahitaji ufahamu stadi zake unapoongoza taasisi. Huwezi kuitwa kiongozi bila kuwa na watu ambao unawaongoza. Kwa hiyo senta kubwa ya kiongozi yeyote lazima aweke watu mbele. Watu ndio watakusaidia hata wewe uweze kuacha legacy yako, na ndio maana nasisitiza katika zile 5P. P ya kwanza ambayo ni people ni muhimu sana katika uongozi, na watu lazima waangaliwe katika aspects zote, skills zao, study. Je, wana uwezo wa kufanya kazi? Wanapelekwa kwenye mafunzo kama haya ili waweze kufanya kazi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi ukawaweka watu mbele pamoja na dira ya taasisi au maono ya taasisi kwa maana ya vision and mission, umeweka watu mbele katika uongozi wako, maanake hawa ndio watakao kusaidia kutekeleza yale ambayo mnataka kuyatekeleza. Kwa hiyo strategic leadership au uongozi wa kimkakati lazima uweke watu mbele, lakini pia lazima ujiulize ni kwa nini ni wewe tu? Kwa nini wewe ndio mkuu wa mkoa wa Arusha? Kwa nini wewe ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Kwa nini wewe ndio waziri wa elimu? Kwani wengine hawawezi? Ukishauliza the why question, then unakuwa unasema ipo mikakati na zipo sababu kwa nini mimi nimekaa katika position hii. Lakini sababu lazima ujue kwamba ile taasisi unayoiongoza kwa nini ipo. Kwa mfano, waziri wa elimu atajiuliza kwa nini mimi Adolf Mkenda ndio waziri, yaani rais kaniona mimi ndio nafaa kuwa waziri wa elimu. Then anajiuliza ni kwa nini wizara ya elimu ipo, sababu yake ni nini? Ufahamu objectives, malengo, okay, na goals, na ujue katika hiyo wizara kuna watu na katika hiyo wizara malengo yake yanagusa watu. Ndio uongozi wa kimkakati na uongozi wa maono. Alafu kiongozi lazima ujiulize sasa, tunatekelezaje haya performance, eh? Utekelezaji na utendaji. Mara nyingi utawaona viongozi, mmoja anaondolewa, anaachwa. Nadhani kigezo kikubwa anachoangalia hata Mheshimiwa Rais ni utendaji wa kiongozi. Unamhitaji kiongozi atakaye kukusaidia kama kiongozi wa nchi kutekeleza dira uliyojiwekea kama kiongozi. Ukiwa na kiongozi unamuona hawezi kutekeleza hiyo dira, ndio maana unamuondoa. Kwa hiyo utekelezaji au kwa Kiingereza performance, na zile zingine tumesema of course personality. Kiongozi unaonekana vipi, una treat watu vipi, uhusiano wako na watu ukoje, unaongea vipi, wewe ni mtu mstaarabu, wewe unayo maadili ya kiongozi. Personality ni muhimu sana katika kiongozi ambaye anajijua kabisa ni kiongozi wa maono na kiongozi mwenye mikakati.
Kwa majina naitwa Jane Richard Sabuni natokea shirika la Hand in Hand Eastern Africa Tanzania. Leo tuko na session na Mr. Omary Mtenga, na kama taasisi tumeona kulikuwa kuna uhitaji wa kuendelea kujijengea uwezo kama viongozi wa taasisi. Ukiangalia hususani kwenye shughuli zetu za kila siku, tunafanya kazi na watu wa madaraja yote kuanzia wananchi wa kawaida, viongozi wa mitaa, kata mpaka kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya sisi kuendelea kujijengea uwezo kama masuala mazima ya uongozi yanavyosema, kiongozi siku zote ni lazima uendelee kujijenga kitaaluma, kiuchumi, lakini kimaarifa pia. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu letu kama shirika kuendelea kuwanoa ama kuendelea kuwajengea uwezo viongozi mbalimbali kwenye taasisi yetu kuhakikisha tunaweza kukava hiyo gap au na gaps mbalimbali ambazo zipo katika utendaji wetu wa kila siku. Hand in Hand kama ilivyo ni sehemu ya Global Network, kwa maana kwamba kuna taasisi ama kuna ofisi zingine za Hand in Hand kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia viongozi wote ambao tuko nao siku ya leo ni viongozi wa miradi mbalimbali na sekta mbalimbali katika utendaji wetu kama Hand in Hand Eastern Africa Tanzania. Lakini ukiangalia hawa viongozi tayari wanakuwaga na mahusiano Na majadiliano na session mbalimbali na watu wengine kutoka nchi mbalimbali. Kwa cha kwanza leo hii tunajengewa pia uwezo kwenye masuala mazima ya culture, nchi mbalimbali kuweza kujua sawa, nikiongea na Mwingereza vitu gani kwake ni offensive, vitu gani pia sio offensive. Ama Kitanzania tunasema kuna ile kuchelewa dakika 5, lakini kwa wenzetu kuchelewa dakika 5 ni kama insult. Kwa ni muhimu kwa viongozi wa taasisi yetu kama Hand in Hand kuendelea kujiboresha na kuendelea kupata maarifa haya, lakini kujua namna hasa ya kupeleka ile dira ya taasisi mbele. Dira yetu ni kuwa na jamii iliyowezeshwa hususan kwenye masuala mazima ya biashara na ajira endelevu. Lakini kwenye huo mchakato kuna vitu vingi vinatokea. Kuna masuala mazima ya mawasiliano yafanyike kwa ufasaha, kuna masuala mazima ya jinsi ya kuhandle mitikisiko ama tunasema harakati za kiuchumi, kuna hali nzima ya kuhandle masuala mazima ya kipolitics na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwa sisi kuendelea kupata elimu kwenye masuala mazima ya uongozi.